Na nimesikia vile mmesema, mimi nimeitika kazi, mimi niko tayari kuanza kazi hata kesho mkitaka, kwa sababu hata mimi nashangaa. Caxton unaniuliza mambo ya pesa ya capitation, mimi nashangaa. Wakati nilikuwa waziri wa afya wa elimu, president alikuwa anasema as soon as tumemaliza mambo ya budget, first allocation tunaweka kwa elimu, second tunapeleka security, alafu tunaanza sasa kuzungumza mambo mengine. Sasa hii mambo unaniambia walimu, na naongeanga na walimu wengi kwa sababu they are my colleagues, some of them tulikuwa nao shule KU, because mimi ni mwalimu, au my colleagues. I am not able to understand what is going on, this kind of madness going on. 83 weeks to closing, there's no capitation. Sasa tunawaandikia walimu circulars, tunawaambia msifukuze watoto, hatuwapei pesa. Sasa how are they supposed to manage the schools in the process? Alafu tunawapeleka, tunaenda kuwaonga shilingi 10,000. Medical cover yao haifanyi kazi. Na hiyo medical cover ukiangalia line item kwa allocation ya pesa ilienda kwa TSC, hiyo medical cover ni 17 billion shillings. Unajiuliza hiyo 17 billion imeenda wapi? Na nimesema kila wakati hawa kama wanataka kutuaibisha, si waweke hiyo maneno hadharani. Why can't they publish the information and say we are not saying the truth, this is the truth? Sababu ukweli uko na nyinyi wananchi, sababu nyinyi ndio mnapata huduma ya serikali, ama namna gani?